Asubuhi kashapiga kimoja hata kwa mke wake hamu hana. Nikajiandaa, nimevaa tu kikawaida mtoto wa watu dela langu. Na ndani nimevalia chupi. Mitakule basi kuna gari inavyofanya ndima, kingi matako yanatingishika. Naona makalio yangu kuna kitu kigumu. Yaani kwenye foleni gari hata alicheza unamuona mtu anakuminyia. Yaani kumbe vile kukandamiza ndo alikuwa anamalizia kukojoa. Yaani kuna sehemu yangu ukinigusa ushanipandisha midadi. Mizuka juu juu. Yaani utake usitake utaenda kunigonga. Unamtega mwanaume akupelekee moto. Dunga yake ishasimama. Tena anaenda kuipekechea pale matakoni. Kimya kimya yani.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako anaitwa Khadija. Huyu ndio mtoto wa mama Khadija bwana. Atuambia bwana na story yake inamuhusu yeye mwenyewe, ka story fulani hivi kazito kazito kidogo. Kaona ngoja sio mbaya akishare na sisi. Dada kwanza vipi mzima?
Mzima, mambo vipi?
Mambo poa kabisa bwana. Vipi saizi mimi natamani tuache mambo ya kichawi.
Hayo karibu tunaya cancel mbona? Hayo hapo njiani kuisha. Hayana shida sana.
Okay, leo unatuambia bwana kuna kamkasa fulani kamekutokea mwenyewe na ulikuwa unatamani kidogo Watanzania kidogo wajue.
Yaani leo nimewaita hapa ndugu mtangazaji, yani nitofautisha kabisa na mambo ya uchawi, mambo ya kuanga, mambo ya nini. Leo mna mpya. Yaani mpya hiyo ambayo mimi mwenyewe ishanitokea na watu walikuwa wanaisimulia.
Imekutokea kwamba umeifanya au umefanyiwa?
Mimi nimefanyiwa. Yaani leo nimeita yani hapa kwanza mimi na hapa nilipo na hasira. Kwa kitendo nilichofanyiwa mimi. Hey, Mungu anajua. Unajua ndugu mtangazaji, nilikuwa nasikiaga tu kwa watu wakisimulia, oh, ukinani ukiwa una safari zako ukipanda daladala watu mnabanana. Tu dunga dunga. Mimi nawauliza dunga dunga ndo nini? We dunga, sijui mwanaume anamng'ang'ania mwanamke kwenye makalio. Nikasema ah jamani, nikawa naabishia sasa. Ah jamani, haya mambo wapi na wapi? Mwanaume kabisa mwenye akili zake timamu ameacha mke nyumbani. Mimi ninavyojua mimi kwenye daladala lazima mtakutana asubuhi. Asubuhi kashapiga kimoja hata kwa mke wake hamu hana. Inakuwa tena aanze kudandia watu. We mbishi Khadija, we mbishi. Ya haja kukuta, we akikukuta wewe mwenyewe utajua. Nikasema unajua nabishana. Nabishana nitamata nipigane. Nasema hilo halipo. Umeona? Hivyo hivyo imeendaenda watu nawasikia tu hivyo. Bahati nzuri kipindi kile cha corona, hadi kwanza mzee alivyosema oh tu, madaladala tusisimame. Ikawa sema wenzangu wanakuja hapa sasa hivi kidogo tumetulia. Tumetulia kabisa, yani dunga dunga sasa hivi wamekoma. Kwa sababu level city hamna kusimama, watadunga wapi? Mimi naambia nyie kweli kweli. Nyakati zikarudi zile zile za kusimama bwana. Zilivyorudi nyakati za kusimama, mimi nikasema siku moja, kwa sababu nini mzigo wangu umeisha pale saluni kwangu, nikasema ngoja niende zangu nikapiga shopping ya mzigo wa saluni. Umeona basi. Siku zote namwagiziaga mtu. Sasa na mimi sinataka uhakika kama kweli dunga dunga wapo au vipi. Maana siku zote napiga simu tu, jamani nileteni, jamani nileteni, nikasema hata nimechoka kusimuliwa. Ngoja leo nikapande daladala nione kita kinachoendelea huko kwenye daladala. Basi mimi nikajiandaa, nimevaa tu kikawaida mtoto wa watu dela langu. Na ndani nimevalia chupi. Maana wengine wanavaa madela bila chupi. Lakini mimi nimevaa chupi, nimejadilia pensi langu mie. Aka naenda zangu wapi kufuata mzigo wangu. Nilipofika kule kwenye daladala tukapanda kama kawaida, mikono juu, mwendo wa nini? Mwendo wa kijeshi yani. Aya, geukianeni matako. Wengine sasa wanakubali kugeukiana matako. Ah, subutu. Hey. Hawageukiani wengine. Sasa kadi siku kadi nani inavyozidi kwenda ile daladala watu wanazidi kujaa. Watu wanazidi kujaa. Sasa mimi tunazidi kurudishwa nyuma kama kawaida, nazidi kurudishwa nyuma. Sasa huko nyuma nikakutana na mtu bwana. Tena mbaba kabisa, mtu mzima. Na nataka kuweka mguu wangu, sogeza mguu kidogo basi. Hapa nafasi hamna bwana. Kumbe mwenzangu alikuwa na lengo lake tofauti kabisa. Basi mimi nikawa tena mwendo wa mateka. Mikono juu, tunashikilia ile daladala. Mara daladala imeenda hivi, naona makalio yangu kuna kitu kigumu. Jamani, hili jiwe, mbona mimi sikuvaa vitu vigumu humu ndani? Nimevaa tu taiti yangu na nani yangu na chupi yangu. Hichi kitu kigumu kimetoka wapi nyuma yangu? Natamani nipitishe mkono nyuma kwenye makalio niguse hiki nini. Lakini nafasi nikipitisha mkono namgonga mtu mwingine. Tuonekane mwizi. Watanitia kelele mkumbe mtu nilikuwa nataka nijiguse mwenye hali yangu nione ipoje.
Basi nikasema au ndo dunga moyoni mwangu, lakini sikulizungumza. Basi hivyo hivyo, yani yule baba hasogei, kadi watu wanavyozidi kuingia, sogeheni, basi yeye ipo na mimi tu muda wote, mikono juu. Gari kienda hivi basi ngi, basi anaona lando. Yaani gari kienda hivi, yeye anarudi mbele ngi, basi ananigonga kwenye matako. Nikasema sasa hiyo ukisikia dunga dunga labda ndo hii. Maana nilikuwa si naambiwa tu, leo sasa nimeamini. Umeona basi. Safari ile ikaenda sasa kwenye foleni sasa. Yaani kwenye foleni gari hata alicheza unaona mtu anakuminyia. Nikasema Mungu wangu, leo mtu hapa anakojoa au vipi nyuma yangu? Nakwambia gari limesimama kwenye foleni, tuna relax kidogo ile kaeka hamna, lakini yeye anaileta kwa mbele. Yaani ananikandamiza matakoni. Hapana, inabidi sasa nikakamata, mama dudu limevimba. Nikalikamata, nimeshinda kuvumilia, nikamkamata, unafanya nini hapa? Lakini kimya kimya ile kama kumnongoneza, nikamnongoneza sikioni, unafanya nini nyuma yangu? Unafanya nini nyuma yangu? Yaani kaloa. Kaloa kabisa. Yaani kumbe vile kukandamiza ndo alikuwa anamalizia kukojoa.
Ina maana alifanya kabisa.
Nakwambia hivi alifanya kwa hisia zake, lakini hamna alichokifaidi pale, kwa sababu pale inabidi tu avute hisia kama mimi nipo uchi na yeye yupo uchi. Ushanielewa hapo? Kafanya kwa hisia, sio kafanya kabisa hivi labda nimetoa nguo au kanibidua nguo. Hapana kitu kama hicho. Lakini yeye kafanya kwa hisia. Yani pale kavuta hisia, udemu ipo uchi na mimi nipo uchi. Na hapa ndo nafanya hivi. Nafanya hiyo ipo. Hiyo ipo. Hata mnaweza mkafanya mapenzi hata kwenye message, ndugu mtangazaji.
Ndio ya message.
Kwa sisi mshangai yule kukojoa. Kwa sababu kama mtu unafanya mapenzi kwenye message na unakizi haja yako vizuri, itakuwa yeye yupo karibu na joto langu. Sikushangaa, nikajua kabisa hii ndo dunga dunga yenyewe ndo hii. Lakini ilininywia vigumu sana kwa sababu nyuma ile dela langu lililoana, na bahati nzuri nilikuwa na mtandio ile kushuka, nikauandaa mtandio nikafunga humu. Maana ningeshuka ile ni aibu, yule dada akajikojolea, yule dada vipi? Lakini kwa wanaoelewa dunga dunga sema tayari yule dada kashadungwa.
Okay, ina maana wewe pale alipokuwa anakufanyia hivyo ulikuwa unajisikiaje? Si ukiguswa hivyo na wewe mwenyewe ni binadamu.
Mimi bwana, ndugu mtangazaji, sikufichi, mimi sikujisikia chochote. Sikujisikia chochote kwa sababu mimi na sehemu yangu bwana. Ukinigusa hiyo sehemu, mama, uondoki salama. Uwe mume wangu, uwe sio mume wangu, tumejuana leo tumalizana leo. Sitaki masiala na hiyo sehemu. Ndugu mtangazaji, wewe nione hivi hivi. Yaani kuna sehemu yangu ukinigusa, ushanipandisha midadi. Mizuka juu juu. Yaani hapo utanikamatia sijui wapi. Yaani utake usitake, utaenda kunigonga.
Kamatia chini.
Nakwambia hivi utanipelekea. Yaani utake usitake kwa sababu umenichokoza. Umenigusa sehemu ambaye mwili ukinigusa naamsha. Sasa ndo nikishaamsha ujue kazi kwako. Unipende usinipende, utaenda huko kwa tutapendana huko mbele kwa mbele.
Kwa hiyo wewe hukuwa unamsaidia saidia kidogo kwa sababu daladala vile inavyo nani unaweza kawa na ulikuwa unajitingiza.
Sikuwa namsaidia. Sikuwa namsaidia hata kidogo kwa sababu zile mambo pia mimi nilikuwa nasimuliwa tu. Sikujua kama ndo ile dunga dunga, lakini baadaye nikagundua, nikagusa lile dude ni kavu limekomaa huku matakoni kwangu. Nikasema hey, hilo ndo dunga sasa.
Na kwa nini hukutaka labda kumwaibisha ili aache ile tabia, umwambie tu kwa nguvu? Kwa nini ulimnong'oneza kwamba na wewe kidogo kile kitu uliona sio mbaya?
Unajua inakuwa hivi. Yaani kumwaibisha afu nikamwangalia na umri wake ni mtu mzima sana kiukweli. Hakustahili kufanya vitu kama vile. Ushanielewa hapo ndugu mtangazaji? Kwa hiyo ila nilimwambia tu, hebu acha unafanya nini? Yaani siku nyingine nitakuaibisha. Siku yoyote.
Lakini ulishikilia.
Lakini nilishikilia hivi asinidunge. Nikaikamata kwa maana yani sio kama nimekamata naichezea, naibinya, imradi tu siku nyingine akome, aende kwa mke wake dude limevimba. Afu mke wake ajiandae la kumjibu ni nini?
Vimbaje?
Limevimbaje lidudu? Nimemkomesha, nimembinya kule kule kirungu cha mbele kule. Binya nka, imradi atakaye kaenda kwa mke wake lungu limevimba. Ndo atatoa maelezo ya kutosha kwa nini lungu limevimba.
Aisee. Hayo hapo ni kwa wanaume. Na mimi nasikiaga, sijawahi kushuhudia, ndio hivi mara kwanza nasimulia. Nasikia bwana kuna wanawake dunga dunga.
Wapo. Yaani wapo kabisa, sikufichi, wapo. Wapo, wapo. Hata huko barabarani unaweza ukakuta kabisa yule mwanamke, unaweza ukamtabiri kabisa yule mwanamke atakuwa dunga dunga. Kwa sababu haiwezekani mwanamke unavaa dela tu alina chupi ndani.
Alafu unapita mbele ya umma wanaume kibao. Hiyo 9, 10 hata kwenye madaladala. Unavaa dela lako chupi halina ndani. Ukiinama kabla kitu kidogo, na wengine sio kama kitu kimeanguka, wanakiangusha kwa makusudi. Wanaona kabisa daladala lishajaa. Nyuma yako kuna wanaume wamesimama. Hata ukimpisha siti mwingine, anakwambia mimi nashuka kituo kile pale. Pale tu nashuka. Unashangaa anapitiliza. Mbona ashuki? Kumbe ile tabia kashaibeba. Umeona? Anaweza kaangusha kitu kwa makusudi. Akiinama, akiinuka, unategemea dela ni jepesi. Unashangaa ile dela mstari wa matako wanasemaga deki na meza CD. Kwa hiyo dela lote unakuta linaingia katika mstari wa matako. Alafu tena baadaye analifanya kama analichomoa hivi. Unafikiri pale mwanamume unamfanyaje? Unamtega mwanaume akupelekee moto. Wengine wanavaa tight nyepesi nyepesi kabisa. Wengine hata tight wanavaa pia haina chupi. Mwingine anavaa ina chupi lakini bikini ambaye kupita katikati tu ya mstari. Alafu tupo kwenye daladala. Umeona? Nyuma kuna kijana kamkuta hata handsome kampenda. Yaani mimi naweza nikasema kampenda kwa sababu from nowhere tu huwezi kwenda kumkumbatia kumpelekea hivi mtu bila kumtamani. Labda kaangalia kamkuta labda mwanachuo. Unajua wanachuo wanakuwaga wazuri sana wa kiume. Wazuri, watoto wa chuo wa kiume ni wazuri sana.
Mama mnawapenda.
Wamama wanawapenda sana watoto wa chuo. Yaani wanawapenda wamama watu wazima kwa sababu kuwarubuni watoto wa chuo nini nini hawaoni shida. Unakuta sasa anajitega, anavaa labda ndani yake, anajua kabisa mimi lazima nitakutana na handsome boy kwenye daladala. Yoyote, sio wote watakuwa wabaya, lakini wengine wametengenezwa bwana, ni wazuri. Kwa hiyo unakuta mama kabisa anajiandaa kama mini lake. Sawa, mini naye tena la kuchanua le. La kuchanua hata ubaridi ukija kichanuka hivi, yeye anaona sawa tu. Umeona? Wengine ndio wanavaa tight nyepesi. Kwenye daladala akiingia akikuta vijana kama hao, unakuta nyuma ndo mashallah Mungu kamjalia tako hilo limefumuka huko nyuma. Vijana sasa hivi wanavyopenda nani? Wanavyopenda huko nini? Niseme nini sijui. Kikubwa. Jamani, kweli kuna nani hapa kweli? Kuna uzima. Basi yule mama utakuta tena wangele bibi kaa basi hapa, mdada anampisha mama kaa. Mwanangu, unafikiri unapata tabu ya nini? Au usipate tabu mwanangu. Hapo tu anashuka. Haya, basi mitakule basi kuna gari inavyofanya ndima gingima hata kuna anatingishika, anampelekea kaka watu taratibu taratibu. Unafikiri kaka watu atafanya nini? Atakusogelea tu. Lazima atakusogelea tu kwa sababu yule mwanamume na ana hisia. Alafu ukiangalia wewe mavi ashajaa huko nyuma. Unafikiri analawama? Hata akisema akudunge sawa tu kwa sababu mwenyewe ushampelekea.
Yaani kumbe anajisogeza sogeza mwenyewe.
Anajipekecha pekecha kabisa hivi. Hivi. Na unakuta kabisa labda ndo yule mwanamume ndo kashasimama pale. Dunga yake ishasimama. Tena anaenda kuipekechea pale matakoni. Kimya kimya yani. Ndugu mtangazaji, kwenye madaladala kuna vituko sana. Sikufichi. Kwenye madaladala kuna vituko vya kila aina. Yaani kuna vituko dunga dunga, kuna hao wanaofungua mabegi ya watu kuchukua vitu jamani. Na sio hilo tu ndugu mtangazaji lilonikuta mimi, nimeshafunguliwa begi. Pia nimeshafunguliwa begi. Yote haya yanatokea kwenye madaladala, changamoto kibao za kwenye madaladala. Nimeshafunguliwa begi na bahati nzuri pale walipofungua nimeweka mtandio tu. Hela sikuziweka. Ina maana ametoa mtandio unachungulia, mimi nashuka nakuta mtandio unaburuzika. Ingekuwa hela tayari washanichomoa. Kwa hiyo kwa madaladala kuna mambo mengi, kuna dunga dunga hao, kuna wachomoaji wa vitu vya watu. Wezi.
Wezi balaa.
Wezi balaa mno.
Mambo yapo mengi sana.
Mambo yapo mengi mengi mengi. Yaani mengi mengi kabisa kwa kweli. Watusaidie tu watu wa serikali. Madaladala tunaibiwa, madaladala tunadungika, wanatudunga.
Okay, ngoja. Huyu mwanamke labda anaenda kufanya hivi, unamuita mwanamke dunga dunga, yeye anafaidika nini sasa unavyokuwa anajisogeza sogeza?
Amuumize tu mtoto wa watu. Hana hata faida anayopata. Amuumize tu mtoto wa watu, au la sivyo mtoto wa watu amtamani aende wakapelekeane moto. Lakini kikubwa ni kumuumiza tu, kumlingishia. Unajua wanawake bwana wakijaliwa mashepu, wanajifanya wanalingishia wanaume. Na ashaona wanaume ni wadhaifu wa mashepu, ndio maana. Wewe mwanaume kauka nyuma kuku, ukienda kama umeanguka bafuni au kama umesukuma umeanguka huko, naye anakutaka. Wanaume sasa hivi wanaangalia mavi. Yule jamani ana mkundu yule. Oh. Ndio hivyo sasa utafanyaje?
Khadija, mbona kama unakazia sana hiyo au kwa kusukua wewe huna?
Mimi mwanza ninacho bwana. Kwa nini nijishushe hazi? Kwa nini nijishushe? Mimi ninacho.
Cha kuokotea hela ninacho kabisa. Sijishushi mimi ninacho.
Hela ikitupwa chini uvungu.
Unainama unaiokota, huna hata shida.
Okay, labda tunapoelekea mwishoni mwishoni, una neno gani labda la kuongea? Kwanza watu gani wanaokuaga sana sana hivyo? Ndio hao masingle mother au hata ambao wapo single tu kawaida au hata walioolewa?
Hata waloolewa.
Hamna lolote.
Waloolewa nao wana hila vile vile. Wana hila, wana hila, wana hila. Afikiri mimi mke wa mtu unavyofanya hivi vipi? Lakini yeye afikirie haya maswala. Yeye anaona tu acha tu niwaumize watu, maana ni kuumizana tu, niwaumize watu basi.
Okay bwana, hivi ndivyo tunamaliza. Una neno lolote?
Na neno ndio la kuongea. Kwenye madaladala jamani, punguzeni dunga dunga. Dunga dunga sio nzuri. Mnajiua nguvu za kiume.
Hivi
Ungeenda kudunga kwa mke wako si ungepata mtoto? Wewe unadungia kwenye nguo yangu mimi, nguo itabeba mimba yako. Acheni kudunga dunga kwenye daladala jamani, baadhi ya wanaume mnapenda kudunga na baadhi ya wanawake mnapenda kujipeleka ili mdungwe. Acheni hizo tabia.
Ila kwamba kuna hadi wanawake imenishangaza kidogo.
Wanakupekechea. Kwa nini upekeche? Acha kumpekechea mtoto wa mwenzio. Mpaka anaamua kukudunga kwa sababu umempelekea.
Okay, asante kwa muda wako.
Haya.